Ni Hassan Dalali. Hassan Dalali, mambo vipi?
Poa.
Karibu.
Asante.
Hassan Dalali, wewe ndio mwanzilishi wa Simba Day. Hebu tuambie kwanza, ulifikiria nini miaka 10 iliyopita kuanzisha siku hii?
Unajua wakati ule baada ya mimi kutafuta uwanja na wenzangu, unaona bwana, tukawa hatuna hela kulipia uwanja. Kwa hiyo tulichofanya, yalinijia mawazo tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwenyewe, kwa nini tusianzishe kitu ambacho kitatufanya tupate pesa? Kwa hiyo tukabuni hiyo Simba Day ambayo kwa mwaka wa kwanza itasaidia kupata milioni 20 na kuweza kwenda kulipa kwenye uwanja ili kuweza kuzuia ule uwanja. Madhumuni alikuwa, lakini baadaye madhumuni yakawa pia kuwatambulisha wachezaji wetu, kutambulisha jezi zetu, lakini nao wanachama wa Simba ni kujuana, wa Mbeya mjue wa Mwanza, Mwanza mjue wa Mtwara, kitu kama hivyo.
Siku ya Simba imekuwa siku kubwa na leo inafikisha miaka 10 tangu imeanzishwa. Unajisikiaje kuwa mwasisi wa wazo hili?
Kwanza mimi nimefurahi sana na niwapongeze viongozi wote waliopita kwamba wanaendeleza hili jambo na sasa wameboresha zaidi, kwa sababu si mwaka wa kwanza kuanzia tarehe 1 labda tulikwenda Muhimbili kutoa mashuka 100, unaona, kwa ajili ya watoto wadogo. Alafu pia tuliweza kwenda kwa watoto yatima, lakini wenzetu wameboresha ile tarehe 1 mpaka tarehe 7 wanaita wiki ya Simba. Ni jambo zuri sana kwa kweli, imeboreka na huduma sasa hivi wamezipanua zaidi, wanakwenda kutoa damu, wanasaidia watoto yatima, watoto wanaoishi na mazingira magumu, wanawalipia bima ya mwaka, matibabu bure. Kwa hiyo nawapongeza sana kusema kweli,
Kwa nini ulichagua siku ya Simba iwe tarehe 8 ya mwezi wa 8? Kuna uhusiano wowote kati ya Simba na wakulima? Kwa maana tarehe 8 mwezi wa 8 ni sikukuu ya wakulima.
kwa sababu Simba yenyewe ilianzishwa tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 36. Simba yenyewe ilianzishwa tarehe 8 mwezi wa 8 1936. Kwa hiyo kama ni siku yetu ya kuzaliwa tu.
Haya, tuambie Hassan Dalali, yote kwa yote, wewe pia ndiye ambaye ulinunua uwanja ule wa Bunju na jana umeshuhudia uwekwaji wa jiwe la msingi. Maana yake ni kwamba tayari ujenzi unaanza. Unajisikiaje kwamba kile ambacho ulikianzisha sasa Simba wanakwenda kupata uwanja wao?
Kwanza hata niwashukuru na viongozi wenzangu waliopita. Kila mtu na wakati wake. Kila aliyekuja alijaribu kupunguza lile deni mpaka deni limekwisha, tumeweza kupata hati, sasa hivi ni uwanja wetu. Unaona bwana. Na ametokea mwekezaji wetu Mohamed, anasaidia kujenga ule uwanja. Mimi nasema niwapongeze wote, unaona bwana. Kila mtu kwa nafasi yake, unaona. Na ni jambo jema, ninaamini nitakumbukwa hata kama nitakuwa nimekufa, lakini historia itabakia katika mioyo ya wanasimba wenzangu.
Kuna uhusiano, ungependa labda uwanja ule uitwe jina gani? Mpaka sasa hivi kuna Simba Arena, kuna Bunju Complex, ungependa uitwe uwanja jina gani labda?
Viongozi ndio waamuzi au wanachama wenyewe wa Simba ndio waamuzi. Lakini kwa sababu ni uwanja wa Simba, utaitwa Simba Complex.
Asante sana Field Marshal Hassan Dalali, ni kushukuru na nikupongeze kwamba kwa kuwa mwanzilishi wa Simba Day, na leo Simba Day imekuwa ni tamasha kubwa, na ukitazama Simba Day inafanana na wiki ya mwananchi.
Unajua mwaka jana mlinioje hapa. Niliwaambia Yanga kama mnashindwa kuita Akilimali Day, Yanga Day, eteni Akilimali Day. Na nikwambie tu kwamba hata Ndanda walifanya.
Ndio.
Unaona, Ndanda walifanya 2014 na ukaialika Simba na mimi nilikwenda kule. Lakini mwaka uliofuata 2015 walishindwa kufanya. Lakini Yanga sasa wamekubali kuiga. Wacha waige, ni jambo la kawaida tu. Wao wasiwasi wao tu wamechelewa sana. Unaona bwana? Lakini Simba kwa sababu wao wanasema timu ya wananchi. Sisi Simba ni timu ya wenye nchi. Kwa maana timu ya wazalendo. Wao wananchi, sisi wenye nchi. Umeelewa?
Hati ya Bunju anayo nani? Watu wana mashaka mashaka, inawezekana ipo kule Kinondoni.
Hati ya Bunju alikuwa na mzee Ramesh Patel. Anayo mdhamini Ramesh Patel.
Kwa hiyo ujenzi utafanyika pasina mashaka.
Naam?
Ujenzi utafanyika pasina mashaka.
Hakuna wasiwasi wote, si unajengwa uwanja bwana. Uwanja wa kisasa ule.
Sisi hatuogelei usivuke bahari, nchi kavu tu.
Bwana, huyo ni Hassan Dalali. Nikwambie tu kwamba huyu ndiye mwanzilishi wa Simba Day na leo wazo lake limekuwa kubwa. Unaweza kushuhudia Simba Day, unaweza kusema ni sikukuu ya wana Simba.